Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Barnabas Mwakalukwa, amesema watoto hao ni kati ya miaka 10 mpaka 14 ambao wamekamatwa katika mtaa wa Kariakoo kata ya Kitete ndani ya manispaa ya Tabora mjini.
Tumekamata watoto 11 wanaojihusisha na vitendo vya wizi na kufanya uporaji katika maeneo mbalimbali hasa hapa manispaa ya Tabora. Na hawa watoto wakiwa na wenzao walivunja nyumba ya askari mstaafu anayeitwa Hussein Katanga na kuiba laptop moja, simu moja, solar panel pamoja na adapter ya laptop. Watoto hawa walipohojiwa walikiri kuhusika na matukio ya wizi na uvunjaji, na hivyo tunaendelea kuwahoji ili tupate mtandao wao wote ili tuweze kumaliza kabisa hili tatizo ambalo sasa Tabora limeanza kuibuka tena.
Aidha, amesema jeshi la polisi litawashughulikia kwa mujibu wa sheria, huku akitaja jeshi la polisi kutosita kuendelea kuchukua hatua dhidi ya watoto ambao wanajishughulisha na vitendo vya uhalifu.
Sisi jeshi la polisi hawa tutawashughulikia kama wahalifu wengine, tena kwa weledi mkubwa na kuzingatia sheria za nchi yetu ili kufanya mkoa wetu kuendelea kuwa shwari. Hata acha kuwakamata.
Hata hivyo, ametaja jeshi la polisi tayari limeweka mikakati ya kuhakikisha linaendesha elimu ambayo itawafikia watoto moja kwa moja katika maeneo ya shule ili kuwashawishi kuondokana na vitendo vya uhalifu.
Sisi jeshi la polisi tumejipanga sasa kuanzisha program ya marafiki wa polisi mashuleni na vyuoni. Tutaanza polisi kata kwa kila kata. Polisi atakwenda kutoa elimu ya uraia na ya usalama, namna gani kuhakikisha kwamba watoto hawajihusishi tena na mambo ya kiuhalifu.
Ali Kasheshi, EATV, saa 1, Tabora.